Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Na mata matanabo materiamun matangide mata aberu mata ekile mata ngibaren. Welcome all. I'm so happy tunawakaribisheni katika mkutano wetu wa Injili ambayo mada yake ni lipo tumaini wapi? Turkana. Karibuni sana katika mkutano huu wa Injili. Nataka kuwasalimu wote mahali mlipo katika jina la Bwana wetu Yesu tunawakaribisheni. Karibu sana. Wale ambao tuko hapa, karibuni jameni, tunawapenda. Thank you for making time to be here. Na wale ambao mnatutizama kwa runinga, kwa platforms za social media mbalimbali, tunataka pia kuwakaribisheni sana. Karibuni ili tuweze kuandamana pamoja katika kipindi chetu cha vijana mchana wa leo. Karibuni sana and may the Lord bless you. Amen. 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 Jana tulisema ya kuwa kusudi kubwa la Mungu kutupenda na kumtuma mwanawe atufie msalabani si tu kwa sababu alitaka akufe na story kuishie pale. Hapo sasa ndio mwanzo wa ngoma. Ya kuwa baada ya yeye kutufia na sisi kumkubali na kumpokea, hawezi kutuacha hivyo. Kwa vile Mungu hakutuma Yesu aje atuokoe ndani ya dhambi, lakini atuokoe kutoka kwenye dhambi. Yani God sent his son to save us not in sin but from sin. Yani atutoe. Na ili atutoe pale ndani, formula yenye anatumia inaitwa to conform us, yani kutubadilisha. Na kule kubadilisha anabadilisha nini? Tukaona jana anabadilisha sura. Na hiyo sura ambayo Mungu anabadilisha si sura ya nje. Sura yako ya nje hii ni ya kuenda. Hii ni ya kuenda na kunyauka na kupotea. Ya? Nimekuwa najiangalia kwa kioo hapo nje. Nikaona kuna mitaro hapa kutoka kwa mapua yangu kuenda huku iko mtaro na inaendelea kuwa deeper. When I was young, this place haikuwa na line, lakini nimegundua mitaro zinaendelea kuwa deeper kwa sababu sura inaanza kuchafuka. Na hii sura hii hakuna mwenye ataiweka, inachafuka, inabadilika. Inaenda mpaka unafika mahali ukicheka watu watafikiri unalia na kumbe huko unacheka, kwa sababu zinaendelea mitaro kuwa deeper and deeper. Alafu itafika mahali sasa kuna mitaro pia zinaanza kujichora hapa, ngozi inafurutana. You see, that's where all of us are going to. Bwana Yesu asifiwe. Au wasichana wetu wakati mwingine ukiangalia shosho, mama mzee, hawezi kufikiria utafika huko. Wewe unafikiria wewe hautafika kule, but let me tell you, it's a matter of time. It is not whether or not, it is when. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, so usitishe tishe watu na sura, kwa sababu hii sura ni ya kuenda. Bwana Yesu asifiwe. But there is something that God wants to conform us to an image, and that image is very critical. It is so different. Hiyo ni sura ambayo ni ya mwana wa Mungu. Hiyo sura si ya nje, lakini ni tabia. Yaani Mungu angependa kutubadilisha sisi katika tabia ya mwana wake, tufanane kitabia na Yesu, so that Mungu atakapokuja atutoe hapa duniani, tukifika kule mbinguni, malaika wasiulize na hii jambazi inatafuta nini hapa, kwa sababu ni sura ambayo haifanani na wale wa kule juu. And that is the reason why ni vigumu sana Mungu kuchukua mtu ambaye amekatalia dhambi zake apeleke mbinguni, kwa sababu mbinguni hakutakalika. So the best thing ni Mungu kwa upendo wake mkubwa kukuruhusu uende penye umechagua.
Jehanamu. Yaani kwa sababu huko unaenda kwa upendo wa Mungu. Yaani because he has loved you so much, so then you have to end up there. So hii sura ni gani? What is this image? And from today up to the end of this meeting, I'm going to explain to us hii image ya huyu mwana wa Mungu ni gani. Na ninataka leo niwakaribishe katika kitabu cha Marko 2. Nataka niwaletee mojawapo ya sura ya huyu Yesu ambayo tunapomkubali Yesu ana conform sisi. He changes us to begin having this character ya mwana wa Mungu. That is very, very important. So Mark chapter 2, Marko 2. Kitabu ni Injili kama vile mtume Marko ameandika, Marko 2. Nataka niwakaribishe katika fungu la 28. Fungu la 28, Marko 2. Hivi ndivyo inavyosema. Mark 2:28 inasema, so the Son of Man, huyo ni Yesu sasa. So the Son of Man is Lord even of the Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Biblia inasema the Son of Man is even, other versions inasema is also the Lord of the Sabbath. Yaani huyu mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo, Biblia inasema yeye ni vile vile ni pia Bwana wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Yaani huyu Yesu ambaye alikufia msalabani akanifia na mimi, yeye ni vitu vingi. Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. That is one of those things ambayo Yesu katika sura yake yeye ni Bwana. He is my Lord and my Savior. Bwana Yesu asifiwe. So kando na Yesu huyu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na wewe, huyu huyu Yesu vile vile ni Bwana wa Sabato. He is the Lord of the Sabbath. He is the Lord of the Sabbath. And this is very, very important. Watu wa Mungu, jambo hili nataka tuweze kulitilia maanani hasa katika kipindi chetu cha vijana. You know, some of us tumezaliwa tukapata vitu vingi zinaendelea huku duniani. And so sometimes we do not have time to interrogate and ask, why is this like this and why is it not like this? So I want to help us young people to interrogate, to think. Actually, in this particular presentation, I want you to put on your thinking gear. Put on your thinking gears so that we can go together. Marko 2:28 inasema Yesu Kristo ni Bwana wa Sabato pia. Yaani ni Bwana wa Sabato pia kwa sababu yeye pia vitu vingi, yeye ni Bwana. Yeye pia ni Bwana wangu. Yeye ni Bwana wako. Yeye pia ni Bwana ya dunia hii yote. Alafu yeye vile vile ni Bwana wa Sabato. Yeye pia ni Bwana wa Sabato. So among the many things that Jesus is, one of them is he is my Lord and Savior. But he is also the Lord of the Sabbath. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kipro Yesu. Ya alafu jambo la pili ambalo nataka pia tuelewe ni kuwa neno Sabato maana yake ni pumziko. That's what it simply means. Ni pumziko. Lakini msikilize, Sabato haikupewa mwanadamu apumzike kutokana na kazi zake. And that is one thing that you need to know. The Sabbath was not given to man to rest from his own work. No. The Sabbath was given to man to rest, but to rest from whose work? Sasa msikie muone. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Yaani kulingana na kitabu cha Mwanzo 1, siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, aliumba nuru, akaumba nchi kavu, akaumba maji, akaumba, alafu ikafika siku ya tatu, akawa amemaliza maji. Siku ya nne akaumba mianga. Alafu siku ya tano akang'ang'ana na mimea na nini. Siku ya sita wanyama hapo asubuhi asubuhi, alafu kielekea masaa ya jioni akaitisha akasema tumuumbe mwanadamu.
Na akaumba mwanadamu. So Adam ambaye maana yake ni mankind, mwanadamu aliumbwa siku ya sita, siku ya sita. Okay, very very important. Na mwanadamu alipoumbwa hiyo siku ya sita, mwanadamu akawa ndiye kilele cha uumbaji wa Mungu. So hiyo hiyo jioni jioni hiyo siku ya sita, mwanadamu akiwa hai, siku iliyofuata ilikuwa ni ya saba. Adam akapumzika. Adam hakupumzika kwa kazi zozote kwa sababu hakuwa amefanya chochote, lakini alipumzika kwa kazi kamilifu ya Mungu ambaye alikuwa amekamilisha kuumba. So the Sabbath means rest, but it is not so much of you resting from your work, it is resting from the work of God. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli watu wa Mungu? Very, very important. Now, I want to share a few facts about this thing called the Sabbath. Now, point number one is that the Sabbath does not belong to a particular church. The Sabbath does not belong to a particular tribe of people. The Sabbath belongs to God. And listen to what the scriptures say now. Katika kitabu cha Marko huyo 2, angalia muone vile ambavyo tunataka kwenda katika utaratibu wetu kuangalia maandiko. Marko 2 katika hilo fungu la 28, so the Son of Man is Lord. So the boss of this Sabbath is not a human being, is not a pastor, is not the pope, is not a bishop. The boss of this day anaitwa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo. He is the boss. Yeye ndiye bwana ya hii siku. In other words, this day belongs to him. The Sabbath belongs to God. But that is not the only thing. Let me also read the book of Isaiah chapter 58 so that we can be able to also see this. Isaiah 58, na ninataka kusoma katika fungu la 13. Neno la Bwana, maandiko yanasema 58 Isaiah 13 inasema, if you keep your feet from breaking the Sabbath and from doing as you please on my holy day. So the Sabbath is a holy day of the Lord. It's the day of the Lord. It belongs to God. Anasema, ukigeuza mguu wako usihalifu siku yangu. So the Sabbath is not man's day. It is God's day. Bwana Yesu asifiwe. That's the first fact. Now the second fact, wapendwa, ambayo nataka tuelewe leo hii ni kuwa the Sabbath is a holy day, not a holiday. You see, it is a holy day. Holy, holy day. Yaani ni takatifu. The Sabbath is not a holiday. It si siku ya kupumzika kwa kazi zako na kama vile tunakuwa na 20th Jamhuri Day, hiyo ni holiday. But the Sabbath is a holiday. There is a difference. The reason why it's because kwa mfano hapa Kenya, holiday yoyote inayokuja weekend, ikikuja Jumamosi ama Jumapili, hiyo holiday inasukumwa Jumatatu. You see, you can push it ahead because it's a holiday. It's a holiday. But this is a holiday. So you see, it is not transferable. Bwana Yesu asifiwe. Are we together, man? Yeah. So hiyo ni fact number 2. Ni kuwa the Sabbath is a holy day. It's not a holiday. And as we have seen, katika Isaiah 58:13 anasema hiyo ni siku ya Mungu na ni siku takatifu kwa Mungu. Anaiita my holy day. So si mimi, ni Mungu anasema it is his holiday. Very, very important. Now, this Sabbath, fact number 3, was made for man. Sabato iliumbwa kwa ajili ya mtu, haikuumbiwa wanyama wala ng'ombe, wala haikuumbiwa watu ya kanisa fulani. The Sabbath was made for man. Are you a man? No, no. Okay. Turn to your neighbor and ask them, are you a human being? Just confirm that the person sitting next to you is a human being. Okay. Now, very good. Now, if you have confirmed, turn with me to the book of Mark chapter 2 verse 27. Yeah, just turn there. Mark chapter 2 verse 27.
Alafu uone vile anavyosema verse 27, anasema the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. And I want to explain what this means. Anasema Sabato, Yesu katika mafundisho yake, in fact katika wale ambao mna Biblia mzuri, hapa mahali ni red letters, meaning ni maneno ya Yesu. So anasema Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. What does that mean? This is what it means. The Sabbath was meant to benefit man. You see, the Sabbath is meant to benefit me in many ways because I'll rest, I'll celebrate the perfect finished work of God. That is why it was made for man to celebrate, join in the rest that God has given to us, not our own rest that we create. You see? So anasema the Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. Let me just digress a little bit. Nitumie mfano. Wewe na hizi nguo, nani ndiye alitengenezewa mwingine? Ni wewe ulitengenezwa kwa ajili ya nguo ama nguo zilitengenezwa kwa ajili yako? Nguo zilitengenezwa kwa ajili yako, right? Now, can you do without clothes? Yes. Hata tukitoka hapa tukienda kulala tunakwenda vile tulikuwa ama namna gani? So that tells you that we can do without clothes. They were meant for us. We can do without them, but only sometimes. But there are times we cannot do without them, like right now we are here. Can you do without those clothes? Yeah, you need to put them on. Why? So that they can give you shape of your body. Mnajua watu wote wakiwa naked, they are very ugly. Hawa vijana unajua hawajui. Hawa hawajui. Kwa sababu ninyi mnaonanga watu wakiwa kwa nguo. Sisi ambao tumepita katika ujana hatuwaonangi wakiwa na nguo, tunawaonanga wakiwa mrefu mrefu, mzima mzima. So you see, tumeona mpaka yani ukiona ni kawaida. Hey, youths, are you here? Yeah, tumezoea. So you see, the clothes were meant for man to benefit you. Clothes do not benefit from you in any way. Yeah, the clothes don't benefit from you, but you benefit from clothes. The Sabbath was meant to benefit me. You can do without it, like some of you are doing without it. But let me tell you, there comes a time if you choose Jesus, you have very few options to choose on doing without it. Bwana Yesu asifiwe. You can live. There are many people who live without this thing and they are okay. You can. But when you choose Jesus, what option do you have when he is your Lord and Savior and he is also the Lord of the Sabbath? How can you choose him and leave his Sabbath? Bwana Yesu asifiwe. I told you to put on your thinking gears. Yeah. Put on your thinking gears. If he is my Lord, I have accepted him kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. How can I refuse other things that he is also Lord of? How? Okay, fine. So we can continue. Fact number 4 about the Sabbath, and this is very, very important. The Sabbath is Saturday. The Sabbath is not any other day. In fact, ukienda katika dictionary zetu zinasema definition of the Sabbath, wanasema seventh day of the week. Hivyo ndivyo wanasema. Now, ukienda kwa hiyo hiyo dictionary, uliza dictionary, which day of the week is the seventh day of the week? Dictionary, any dictionary that you come across, itakwambia Saturday is the seventh day of the week. And Sunday is the first day of the week. Friday is the sixth day of the week. Now, you will want to wonder, you want to ask me, and Pastor, how come then we start our work on Sunday? By the way, work on Sunday only happens in the Christian world. I mean, not working on Sunday only happens weekend. Sunday, Saturday is not, Sunday is not part of the weekend in Arabic countries. That's one thing you need to know. Yeah, in Arabic countries, Sunday is a working day. That's one thing you need to know. In fact, in Arabic countries, Friday is a holiday.
Friday. Then on Saturday is the only day they have free to go do their work and whatever. Sunday wako ofisini. Yeah. So that is one thing you need to know. So usifikirie hii Sunday vile unafikiria ni holiday ati ni kila mahali kwa dunia, no. But the dictionary says Sunday is the first day of the week. You can even go Google, just enter kwa simu yako angalie Sunday. Sunday, the meaning of Sunday, tukaambia first day of the week. That's what I'm saying. So when you talk about the Sabbath, you are talking about the seventh day. But where do we get this? Let me read this, my friends. The book of Exodus chapter 20, so that we can see. Chapter 20 of Exodus. I'm reading from verse 8. Inasema, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. The seventh day is the Sabbath to the Lord your God. On it you shall not do any work, neither you nor your son, nor your daughter, nor your maidservant, nor maidservant, nor your animals, nor your alien within your gate. For in six, now he gives the reason for in six, and I'm coming there. So basically what we are saying, from what we've said, it is the seventh day. And the seventh day is basically Saturday and not Sunday. But allow me also to read the book of Luke during the crucifixion. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo aliwekwa msalabani, the day on which Jesus was crucified. Look at it, chapter 23 of Luke. Chapter 23 of Luke, and I'm reading verse 54. Inasema, it was preparation day. Hii ni siku ukianzia pale nyuma, wale wamama wamefuata kaburi, wameona vile Yesu amewekwa ndani, wametoka wamerudi nyumbani, wanaenda kutafuta mafuta ili wakuje wapake mwili wa Yesu baadaye. So verse 54 inasema, it was preparation day and the Sabbath was about to begin. Siku yenye Yesu alikufa, kanisa la Kikristo lote, any Christian denomination, kuanzia Catholic, Protestants wote, Pentecostals wote wanajua Yesu alikufa Friday, and there is no discussion about it. So when he died, siku hiyo yenye anaenda kuzikwa, Biblia inasema it was Friday, it was the sixth day, preparation day, and the Sabbath was beginning. Because kulingana na maandiko matakatifu siku inaanza jioni, kwa hivyo ilikuwa jioni wakizika, na hiyo jioni sabato ilikuwa inaanza. And that is very, very important. Okay, so on this point, I want you to underscore one thing, that the Sabbath is Saturday, a day after Friday when Jesus our Lord was crucified. Very, very important. But now, this is the point. Mnajua Mungu alipoumba hii dunia, na huyo aliyeumba tena ni huyo Yesu, by the way. It is Jesus who created. He is the Word through whom the whole world was made. Huyo Yesu alipoumba dunia, aliumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Ilipofika siku ya saba, Yesu akapumzika. Sikia, mwanadamu wewe na mimi tulipoanguka kwenye dhambi, Yesu akakuja kutukomboa. Guess what? Siku yenye Yesu anakuja tena kumkomboa mwanadamu ni siku ya Ijumaa. Hiyo hiyo siku aliyotuumba baadaye tukaanguka kwenye dhambi, anarudi kutuumba upya siku hiyo hiyo ya Ijumaa. That is when he died on the same day he created us is the same day he recreated us in Jesus' name. Kipro Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So on this particular day, I want to tell you two facts. One is that the Sabbath is the birthday of Mother Nature. Is the birthday of Mother Nature. Sasa ninyi niambie, mnahamishanga birthday yenu mkipeleka siku nyingine? Birthday inabaki tu, siku yenye ulizaliwa ni hiyo hiyo. You cannot change it. The birthday of Mother Nature is the Sabbath. And that is why Mungu alisema ikumbuke hii siku ya Sabato, kwa maana kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nchi na akapumzika siku ya saba. That's the reason. So when we come to worship the Lord on the Sabbath day, we are simply remembering, we are celebrating. It's the birthday of Mother Nature. Yaani hii ni siku ya kutukumbusha ya kuwa Mungu aliumba hii mbingu na dunia. And by the way, can I tell you young people, If you don't believe in creation, you have no business with the Sabbath. But if you believe in creation, the only option you have, biblically speaking, is you must then be able to join the Lord in celebrating the birthday of Mother Nature. Bwana Yesu asifiwe. Then of course, there is another point here, and this is very, very critical. Look at it. Mungu baada ya kutuumba siku hiyo ya sita, he rested. After he created us on Friday, God rested. Not because he was tired, lakini alikuwa amekamilisha kazi yake. But now this is something very unique. When Christ came to redeem us, he died for us on Friday. The following day was a Sabbath. Christ rested in the tomb. If you want to know he was resting, ask yourself, ni nini ilimzuia kufufuka? Hakuna kitu ingeshika Yesu kufufuka. Lakini he was resting kwa kazi ya ukombozi ambaye alikuwa ameikamilisha. And therefore on Sabbath he was resting in the tomb. Therefore, listen now. The Sabbath is a sign of salvation by faith. The Sabbath is a sign of salvation by faith. Tunapomkubali Yesu Kristo, we come to rest kwa kazi yake ambayo ametufanyia. Hatutafuti kufanya hii na hili ili tuokolewe. No. We come, we receive salvation by faith and start resting in his perfect and completed work of salvation. Bwana Yesu asifiwe. That is the essence of the Sabbath. And by the way, if you choose any other day other than this day yenye Mungu alipumzika baada ya kutukomboa, then you believe in salvation by works. And I can assure you, no human being can be justified, no human flesh can be justified before God through works. We can only be given, receive, and celebrate that which the Lord has given to us. The Sabbath is a sign of salvation by faith, not by works. Those who choose their own days to celebrate are choosing for the Lord. Therefore, they believe in salvation by works. In summary, I want to say this. The Sabbath helps us to connect with the Savior of this world. How? In Mark 2:27, amesema, the Sabbath was made for man. But verse 22 inasema, Jesus is also the Lord of the Sabbath. Kwa hivyo, when you come to celebrate the salvation God has given to you, you come to celebrate, but also remember that he has a day on which that salvation must be celebrated. You must remember that. You can celebrate this every day, but apart from celebrating every day, there is one day here set apart on which this one must be celebrated. By the way, let me tell you, there is nothing wrong in setting aside Wednesday to be your day to worship the Lord. Nothing wrong. You can set up aside Wednesday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. You can choose any day. There is no problem. The only problem is this. Utafanya nini kwa hii ya Mungu? Hii holiday ya Mungu. What you do on that day is what bothers God. You can choose, and all of us have chosen our own days to rest to. There is no problem with that. You can choose Sunday, no problem. To worship God, and God will accept that worship. There is nothing wrong in worshiping God on Sunday, Saturday, Friday, any day, any time of the, you can worship the Lord. But God is waiting for you to go and sit and celebrate together with him the perfect finished work of creation and the perfect finished work of redemption. Vijana, mnanishika, niliwaambia weka thinking gear. Hapa si mahali penye tunakuja na kurukaruka na kusema we have worshipped. No. Hapa you put on your thinking gears. Because as young people you go to think, tumezaliwa tukapata, hii inasemwa hivi, hii inasemwa hivi, hii imewekwa hivi. But here we need to think. We need to interrogate. By the way, sometimes those of you listening to me, when you meet your bishop or you meet your pastor, why can't you just inquire from them? Unaweza kumuuliza kama ninyi mmeweka siku ya Jumanne, hiyo ndio siku mnakutana kwa ibada, no problem. Muulize, Na hii bishop hatuna shida, lakini na sabato ya Bwana, what do we do? Unamuuliza hiyo swali, muulize. Yeah. Na hii sabato ya Bwana nayo tutafanyaje? And let me tell you, people are coming to realize the truth. The truth that has been kept, has been hid from them for so long. But we thank God, lipo tumaini, hata hapa Turkana, the truth is now clear. Praise the Lord. May the Lord bless you as you think about these things, as you think of joining the Lord in celebrating his wonderful works of creation and wonderful works of redemption. In Jesus' name.
Sikieni walimwengu, dunia yaisha, raha zake na taabu zote zitakoma. Siku hiyo Yesu akirejea, itakuwa furaha, furaha ya milele. Sikieni walimwengu, dunia yaisha, raha zake na taabu zote zitakoma. Siku hiyo Yesu akirejea, itakuwa furaha, furaha ya milele. Kaza mwendo ewe msafiri, piga vita, vita vya imani. Taji yako imewekwa mbinguni tayari. Vumilia, utakuwa mshindi. Kaza mwendo ewe msafiri, piga vita, vita vya imani. Taji yako imewekwa mbinguni tayari. Vumilia, utakuwa mshindi. Ambieni walimwengu dunia yaisha, wenye dhambi na waovu wote wataisha. Kumbukumbu lao litapotea, itakuwa kilio, ni ole kwao wote. Ambieni walimwengu dunia yaisha, wenye dhambi na waovu wote wataisha. Kumbukumbu lao litapotea, itakuwa kilio, ni ole kwao wote. Kaza mwendo ewe msafiri, piga vita, vita vya imani. Taji yako imewekwa mbinguni tayari. Vumilia, utakuwa mshindi. Kaza mwendo ewe msafiri, piga vita, vita vya imani. Taji yako imewekwa mbinguni tayari. Vumilia, Piga vita, vita vya imani, taji yako imewekwa mbinguni tayari. Vumilia, utakuwa mshindi. Kaza mwendo, ewe msafiri, piga vita, vita vya imani, taji yako imewekwa mbinguni tayari. Vumilia, utakuwa mshindi. Kaza mwendo, ewe msafiri, piga vita, vita vya imani, taji yako imewekwa mbinguni tayari. Vumilia, utakuwa mshindi. Kaza mwendo, ewe msafiri,